Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Kamati kuu imeazimia kuwavua wanachama wake wote wanaodaiwa kula kiapo cha ubunge wa viti maalum tarehe 24 Novemba 2020. Kwa tunapozungumza hapa tunawavua wanachama wao. Kwanza tumewavua nafasi zao za uongozi. Pili, tunawavua wanachama wa chama chetu. Hiki chama kinapitia maumivu makubwa. Hawa dada zetu vile vile wamekuwa sehemu ya struggle ya chama hiki. Tulishangaa tukawaita tujue what happened. Na mbali na kuwaita kwa barua, simu mbalimbali zimejaribu kuwaita, please come talk to the Central Committee. Ni nini dada zetu kimewatokea? Sasa wao wanashiriki na vikao vya waovu wanaotutesa na kutuua sisi kwa risasi. Wanahusika 19, sihitaji kutaja majina yao, lakini for the sake of record nitataja. Halima James Mdee alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA. Grace Victor Tendega alikuwa katibu mkuu. Esther Nicholas Matiko mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na alikuwa zamani mbunge wa Tarime. Cecilia Daniel Paresso alikuwa mgombea wetu jimbo la Karatu. Esther Mos Bulaya alikuwa mjumbe wa kamati kuu aliyemaliza muda wake akiwakilisha wabunge, alikuwa mgombea wetu jimbo la Bunda. Agnes Lambert Kaiser, katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Nusrat Shaban Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Jessica David Kishoa aliyekuwa naibu katibu mkuu wa baraza la wanawake cha BAWACHA. Hawa Subira Mwaifunga alikuwa makamu mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Tunza Malapo alikuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mtwara na vile vile mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mtwara. Asia Mohamed naibu katibu mkuu wa chama kutoka Zanzibar, BAWACHA kutoka Zanzibar. Felista Njau kutoka jimbo kiongozi katika jimbo la Kawe, na Gwenjwa Livingstone Kaboyoka alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Accounting Committee ya bunge la 11, lakini vile vile ni mbunge wa Same Mashariki. Sofia Hebron Mwakagenda alikuwa mgombea wetu wa jimbo la Rungwe, lakini vile vile ni mama. Kufuatia kitendo cha wanachama wa Chadema kuwasilisha inayoitwa orodha ya wabunge wa viti maalum, huku wakijua kwamba mamlaka ya kufanya hivyo ni ya kamati kuu na haijafanya. Aidha, kufuatia kitendo chao cha kuapa mbele ya spika huku wakijua kwamba hawakufuata utaratibu wa ndani ya chama. Tatu, huku wakikaidi bila sababu za msingi kutokeza kwenye kikao cha kamati kuu ya chama kilichowaita ili kiwasikilize. Dada zetu, what happened? Tumewaita.
Na tumewaita, tumewaandikia barua kwa maandishi, sio tu kwa tamko la katibu mkuu, ile public notice ya katibu mkuu, tumewaandikia barua. Na wote kwa pamoja wakaandika what we call a generic letter, yani barua ya ujumla. Kila mmoja katika hao 19 almost word to word wanaomba waongezewe muda wa kuja kwenye kamati kuu. Ndugu yangu Sugu, unanisikia? Maana naongea lugha yako hiyo. Yaani wewe una kihasi chama hiki. Chama kinasema okay, cause of natural justice. Hebu jamaa njooni basi tuambieni ndugu zetu, dada zetu, mama zetu, what happened? Mnasema mwezi kuja. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ruhusa yako nilieleze hili kidogo ili lipate clarity. Hapa ni barua mbalimbali ambazo hawa dada zetu wameandika. Ukisoma hizi barua zote zimeandikwa na mtu mmoja. Niwaambie tu kwa mfano. Wanamjibu katibu mkuu wito wa kufika mbele ya kikao cha kamati kuu. Tafadhali husika na mada tajwa hapo juu. Nakiri kupokea barua yenye kumbukumbu hiyo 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 ya tarehe 25 mwezi wa 11. La kwanza, kamati kuu imewavua dada zetu hawa, mama zetu kwa wengine, nyadhifa zao zote za uongozi ndani ya chama. Hawa kuna viongozi wa baraza la wanawake na kuna kiongozi mmoja wa baraza la vijana Nusrat. Kamati hii imeona hawana sifa hata moja ya kuendelea kushika nafasi yote ya uongozi kwa chama hiki kwa mazingira haya. Kwa hiyo tumewavua mamlaka yao yote ndani ya chama na wanatakiwa wasijihusishe kwa namna yoyote kuanzia dakika hii inayozungumza na shughuli yoyote inayohusu chama cha Chadema na mabaraza waliokuwa wanayaongoza. Sasa sitaki kupoteza muda kuwataja majina. Hilo la kwanza. Chama hiki ni lazima kiwe endelevu, lazima kiendelee. Na katiba yetu na miongozo ya mabaraza imeeleza utaratibu mbalimbali wa kuziba ombwe la kiuongozi pale linapotokea. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya utendaji wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA kwa mujibu wa ibara ya 6.7 ya chama ya mwongozo na katiba ya chama ibara ya 6.3.5a na baraza la vijana wa Chadema BAVICHA kwa mujibu wa kifungu cha 5.8 na ibara ya 6.3.5r ya katiba ya chama kuziba nafasi wazi za viongozi waliochaguliwa na mkutano mkuu, mikutano mikuu ya mabaraza ambao wamechukuliwa hatua na kamati kuu. Ndani ya top 6 ya viongozi wa BAWACHA, mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu, naibu katibu mkuu Zanzibar, naibu katibu mkuu bara, wote hao ni mmoja tu aliyebaki ambaye ni makamu mwenyekiti Zanzibar. Wengine wote wamefanya uasi wa kutisha ndani ya chama. Sasa chama hiki lazima kiendelee kwa sababu baraza la wanawake sio hawa viongozi wachache. Chadema kina mamilioni ya wadada wenye uwezo ari wa kukiendesha chama. Hao walioheshimika na kupewa ile heshima wameshindwa kuithaminisha. Tumelitaka baraza kwa azimio la kikao hiki lijaze haraka nafasi zilizokuwa wazi ili baraza letu liweze kuendelea kufanya kazi kwa utaratibu wake utokanao na miongozo pamoja na katiba.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani.
1.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.